Ya chakula, kwa mtu anapata choo chenye damu. Sasa vyakula vingi vinakuwa vinaharibiwa kwa sababu ya wadudu. Unakuta mara nyingine yule mdudu ambaye yupo kwenye kile chakula hata ukipasha joto fulani hawezi kufa, au labda joto lile ambalo linatakiwa kupasha afe wewe hujalifikia. Nitawapa mfano. Kwa mfano hizi tunasema hizi pork, hizi nyama za nguruwe, mara nyingi huwa kuna baadhi ya watu ambao huwa wana kawaida ya kusema kwamba usile pork kwa sababu itakuletea shida kwenye ubongo. Ni myth kimfano, lakini ni ukweli kwa sababu kuna aina ya minyoo ambao wapo katika nyama ya nguruwe, tunaita tapeworms, taenia. Kwa hiyo hawa wadudu huwa wakiwa kwenye hizi pork, yani nyama ya nguruwe, inabidi uwachemshe sana ili waweze kufa. Lakini tunachokifanya sisi mara nyingi ukiwapika tu vile vile raw, maana sisi mara nyingi huwa tunachemsha ile nyama ya nguruwe ili upate kile kitu ambacho kiko raw afu sasa ukichemsha vile vile ambayo ikiwa ni undercooked, yani haujaipika sana, wale wadudu wanaweza kuzaliana ndani ya mwili.
Tuzingatie hapo hapo katika nyama ya nguruwe ambayo ni umeizungumza hapo.
Ndio.
Biashara zinafanyika mtaani kwa wingi na kuna baadhi ya watu ni wateja kweli kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wazingatie kitu gani? Kwa sababu ukiniambia kwamba basi ipikwe sana, kuna kipimo ambacho kinachoonyesha hii nyama ya nguruwe ipikwe kwa muda huu, kwa masaa haya.
Kipimo exactly huwa hakuna, lakini at least ukipata ile nyama yako ya nguruwe, iandae vizuri kwa kuzingatia kwanza usafi, kwa jitahidi kwamba ile damu inaweza kuondoka, kwa sababu mara nyingi hawa wadudu huwa wanakaa kwenye damu au kwenye misuli ya yule mdudu. Kwa jitahidi at least kwanza damu ile inaondoka, inapungua. Alafu then kitu kingine ni ile nyama yenyewe ulionayo, jitahidi kuipika kwa muda mrefu na yani na joto fulani hivi ambalo ni kweli ni joto, sio tu kupasha, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio utaua wadudu na utaweza kuua yale mayai yake, kwa sababu yale mayai yakija yakiendelea kuzaliana ndani ya mwili yakaanza kujiweka kwenye misuli ya binadamu, mengine huwa yanaenda mpaka kwenye ubongo. Yakienda kwenye ubongo yakaziba mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye ubongo, hiyo ni shida.
Umezungumza jambo hapo, umesema kwamba kabla haujaipika pork hakikisha damu ile haipo, nyama yoyote ile.
Yep.
Pia kuna binti mmoja nimeshawahi kuona clip yake anakula nyama mbichi.
Mhm.
Eh? Oh yeah?
Mm.
Ina madhara gani? Kwa kifupi tu kabla hatujaendelea huko.
Nyama mbichi ina madhara kwa sababu ina madhara mengi. Ina madhara mengi kwa sababu kwanza haijawa cooked, yani hujaipika vizuri kiasi kwamba wadudu wale waliopo mule wana uhakika kama wapo wadudu kweli ambao wanaweza kusababisha shida kwenye mwili, ni uhakika kwamba lazima watakusababisha shida kwa sababu hawajafa wale wadudu, bado wanaendelea kuishi na wataendelea kuzaliana ndani ya mwili wako, na hivyo wakiingia katika njia yako ya damu, yani wakiingia kwenye bloodstream yako, 100% risk ya kwamba utasababishwa, utapata magonjwa kutokana na wale wadudu waliopo kwenye kile chakula.
Okay. Ulizungumza stages tatu za usafi.
Ndio. Ndio.
Mara ya kwanza ulisema kwanza ni katika maandalizi, mpishi, lakini pili katika yule ambaye anayeleta, mtu wa delivered, tatu kwa we mwenyewe binafsi.
Maandalizi, ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana sometimes hauwezi kuepukana na uchafu sometimes, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni inapita kwa watu watatu.
Ni kweli. Watu watatu, ndio.
Tuzingatie nini?
Kwa sisi ambao tunatumia in the end stage, maana sisi mara nyingi ni wale ambao tunatumia walaji wa mwisho.
Walaji wa mwisho.
Kwa sisi tunatumia mara